Na mtazamaji, tukiachana na maswala ya siasa ni kwamba hali ya majonzi imeigubika familia moja katika mtaa wa Koromatangi viungani mwa mji wa Kakamega baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 9 kufariki katika mazingira ya kutatanisha alipokuwa akifanyiwa tohara katika hospitali moja mjini humo. Wazazi wa mvulana huyo wamedai kuwa mtoto wao alikuwa miongoni mwa watoto wengine watano waliokuwa wamefika hospitalini hapo ili kupashwa tohara, lakini wakaarifiwa baadaye kwamba marehemu alianza kutapika ghafla kisha kuaga dunia. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa mjini Kakamega.
Akatoa manguo mwenyewe akaenda kwa theater, akalalishwa kwa meza. Katika ile hali mtoto alikuja akashindwa, nikaona ni kama hapumui. Daktari akamweka kwa oxygen na akaniambia nitoke ashughulikie mtoto. Sasa ikakuwa tu mtoto atoke kwa dawa, alafu tutaelekea nyumbani. Mtoto sasa bado anasikia uchungu, anapinduka huku na huku, akajaribu kusimama, nikamwambia hapana, rudi kulala, akalala. Shida ya kutapika ikarudi tena, akaendelea kutapika, akatapika, na tena damu inatokea kwa mapua na povu. Hapo ndio daktari alipomaliza kushughulikia yule ambao walikuwa na yeye, akasema wacha nirudishe mtoto theater nimshughulikie. Alimrudisha mtoto theater, na huo ndio ulikuwa mwisho wa mimi kuona Sisa akiwa hai, na ikakuwa ndio hivyo mtoto kutuacha.
Sisa ni mtoto wangu wa mwisho. Na Sisa nilimpata kwa kisu, tena amekufa kwa kisu. Imekuwa kushangaa sana kwa sababu amekuwa mtoto mchangamfu. Mimi ndio nilitamani sana Sisa atairi, nitoke kwa hiyo chapter ya kutairi watoto, lakini imekuwa maajabu ya kushangaza kumpoteza mtoto kwa njia ambayo sielewi.
Na mtazamaji.